Kawaida binadamu hulipa gharama kwa ajili ya kwenda mbugani kuwaona wanyama, lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake, kwani wanyama katika baadhi ya maeneo wameamua kwenda kwenye makazi ya watu kuwatembelea na kufanya uharibifu. Wapo wanaopoteza maisha, wanaopata ulemavu na hata kuharibiwa mazao yao na wanyama hao kutokana na uvamizi wa fisi na tembo. Mbali na hao, pia wapo wengine kama mamba na kiboko ambao huvamia watu katika baadhi ya maeneo yanayozungukwa na Ziwa Victoria, ikiwemo Sengerema mkoani Mwanza. Miongoni mwa wananchi waliokumbwa na mkasa wa kujeruhiwa na fisi na mamba ni Emmanuel Jackson na Mzee Mukama, mkazi wa kijiji cha Buhama, kitongoji cha Igoma katika halmashauri ya Buchosa, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza.
Ajali mimi ilinikuta ilikuwa asubuhi mida ya saa 2 maeneo ya bwawa la maji. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7 2024 mwaka huu. Nimeamka asubuhi siku hiyo nikaona nikachukue maji ili nije nioge. Nafika tu eneo la tukio pale bwawani, nimepaki pikipiki, nashuka tu kwenye pikipiki, nimeshika dumu niingie bwawani nichukue maji, nikamuona fisi anakuja. Alivyoniona tu ile fisi kwa karibu hivi, akawa amekuja kwa kasi. Alivyokuja nikaizunguka pikipiki hivi, akaja kaipamia pikipiki, kaanguka naye pale. Sasa mimi nikaona huyu mnyama ni hatari, anataka kuniumiza. Nikapata wazo la kukimbia kwa sehemu hivi pembeni kidogo kuna shamba, nikaona ngoja nikimbie hadi kwenye lile shamba ili labda naweza nikaokota hata mti wa kujihami ili nipambane naye. Niliona tu hapa hamna jinsi, kwa sababu pale chini ilikuwa kweupe, hamna jiwe wala fimbo, na mimi sikuwa na silaha yoyote. Wakati nakimbia sana elekea lile eneo, nikaokota hata limti, kugeuka fisi ameshanijaa, amekuwa karibu kabisa. Nikaona huyu fisi nikiendelea kumpa mgongo atakuja kunipiga kikumbo, nitaanguka chini, ataniua. Niligeuka nikanyanyua dumu juu, nikawa nampigia kelele ili angalau ataogope, lakini hakuniogopa. Fisi alikuja kwa kasi akanirukia. Nilimpiga dumu la kwanza akapitiliza hivi, akarudi ya pili, ya tatu, akawa amenishanivaa. Nikatupa dumu, nikamkamata shingoni hivi, nikamkandamiza hivi chini, nikambamiza hivi chini, akarudi nyuma akanipalamia. Wakati tukawa tunashindana pale, nimemkaba shingo, tukaenda naye chini. Nilijaribu kupambana naye lakini alikuwa na nguvu, akawa ananipiga kikumbo nadondoka, na mimi nanyanyuka najihami, akija naanguka chali na kuwa narusha mateke, anashindwa jinsi ya kunikabili. Kuna muda nilimrusha hivi akarudi nyuma, alivyokuja kuruka wakati ananirukia, nilimkwepa kidogo, nikamnasa hapa shingo yake, nikamkaba, tukaenda naye chini, kama nimemkaba, tulisumbuana sana pale, tulizunguka naye muda mrefu, vumbi limesimama, napiga kelele, lakini nafikiri msaada wangu haukuweza kusikia, labda nilikuwa nalia au nilikuwa nafanyaje, hata sikumbuki. Nilipambana naye sana kama nusu saa nzima pale. Ilifika kipindi akawa amechoka, namrusha kule, akitaka kuondoka ananirudia, akitaka kuondoka ananirudia. Alikuja sasa, wakati na mimi narudi nyuma, natafuta sehemu hata niokote hata jiwe au na nini, nikaa nimejikwaa nikadondoka chini. Alikuja akaruka akatua kifuani. Sasa ila anataka kuning'ata shingoni, ndio nilimpunch na huu mkono. Wakati nampunch mkono ndo aliudaka. Huu mkono aliutafuna, yani ilikuwa unasikia ni kama vile anavyovunja mifupa, ni kama vile mtu anavyokula tango, unasikia anavyovunjika vunjika mifupa. Basi aliung'ata huu mkono akawa anautafuna, akawa anavuta, wakati nimedondoka chini akawa anavuta anavuta anarudi nyuma, ndo wakati anavuta akawa ananivuta na mimi nikanyanyuka. Nilivyonyanyuka nikawa nampiga na huu mkono ambaye mzima hakuniachia. Nikapata wazo, nikaona kabisa huu mkono unaanza kwenda kiganja chote. Nikapata wazo huu mkono unaenda. Nikainama hivi nikamdaka hivi, nikampiga roba nikamnyanyua. Nilimkaba muda mrefu lakini hakuachia. Kilichonisaidia, huu mkono nilishika hapo kwenye mdomo nikavuta hii nyama hii dole gumba nikakandamiza kwenye jicho. Hii dole gumba ndio iliyonisaidia. Kuja kukandamiza sana kwa nguvu, aliona uchungu sana ndo akautema mkono. Alivyoutema nikamkanyaga akadondoka kule na mimi nikaanguka. Ile wakati nanyanyuka sasa mara ya pili mkono kumbe ulikuwa umeshakuwa nyang'anyana. Nashika hivi chini ninyanyuke nikaanguka. Bahati nzuri namshukuru Mungu na yeye fisi nilivyomkanyaga ile hivyo dondoka alivyonyanyuka hakunijia. Akawa ameondoka akaniacha pale mimi chini. Na mimi kujaribu kunyanyuka nikashindwa. Ndio nikashika upande wa pili nikanyanyuka, nikakimbia nikajificha kwenye kakichaka fulani hivi. Yeye alivyotoka pale akaenda bwawani pale akapanda kwenye ile tuta la bwawa kuna vichaka, akaingia mle akawa anaunguruma. Na mimi nikawa nimejificha nikaanza kupiga rwangi.
Piga ruangi kama dakika 5 watu ndo wakaja. Ndo wakaja kuniokoa, lakini mkono ulikuwa nyanga nyanga, yani umening'inia tu hivi kama nguo hivi. Ndo wakaja wakatubeba pale na pikipiki na kunikimbiza hospitali. Huyo fisi nilimwacha pale, wananchi wamemzingira. Baadaye nasikia alijitupia kwenye maji, kuna kisima pale pembeni ya bwawa, akawa amekufa mle kwenye lile bwawa, kwenye kile kisima. Mimi ndo nikawa nimepelekwa hospitali. Ndo nimelazwa kule tipu mbili. Tipu ya kwanza nililazwa, nilikaa siku 16 mle hospitali. Nilikuwa naendelea kupata matibabu, nimefanyiwa operation zaidi ya mara 4. Nimetumia gharama kubwa sana yani kutibu mkono. Mpaka sasa hivi bado nilikuwa naenda kusafishwa, angalau sasa hivi wamesema kidonda hiki cha kwenye kidole kimeshaunga. Sasa hivi wakawa wameniambia nitulie kwanza, ila waliniambia kwamba hiki kidole inaweza kaa kimeshakuwa hivi hivi, sidhani kama kitakaa sawa. Angalau nilikuwa naomba serikali kama kuna nafasi wanisaidie hata kusonga mbele ili wakaushughulikia mkono hata hospitali kubwa kama za Muhimbili, ni Aga Khan huko, Jakaya Kikwete huko, angalau naweza nikapata company huu mkono ukashughulikiwa, hata hivi vidole vikafungwa vizuri, nikarudi nikaendelea kupambana na maisha. Ndio oni langu hilo.
Naishi kwenye kitongoji cha Mguu wa Pembe, kijiji cha Buloto. Pale tunakoishi tunaishi maisha yani ya wasiwasi sana. Sehemu ile tuliko sisi kwa kweli kama vile kuna vyanzo vya maji. Tunakoishi pale kila mtu anakuwa amechimba kakisima sehemu yake. Kwa hiyo tembo wanakuwa wengi muda wote. Yaani pale yani tunaishi kwa shida bila amani, yani muda wote tembo, yani imekuwa kama vile magari barabarani. Anaongea na tembo. Mjukuu wake alikuwa ametokea kuchunga, akamwambia we babu, tembo hiyo nyuma inakufuata, kimbia. Baba akawa amekimbia, kukimbia akaenda kaanguka. Kwa kweli ndio hivyo, yani hapo tunaishi maisha ya wasiwasi sana. Mazao ndo kawaida, yani kwanza kama mwaka huu hatujavuna kabisa. Kwa tumelima alizeti kama eka 3.5, zililiwa zote. Mahindi yalikuwa kama eka 4 hivi, yameliwa yote, hatujavuna. Ina maana ile kama vile inakuwa tu ni bahati ya mtu, kama vile tembo wakiwa hawajanyokea hapo, unakuta labda kwa mfano kama hivi tembo wakiingia shambani, mnawapigia magemu, wakija wakiwafukuza, labda kama wakiwashtua, wanawashtua, wakiwashtua, labda kama wakikimbilia sasa, wakinyokea kwenye shamba lako, ndo hivyo wanaenda kuendelea kula na yule anapiga kelele. Ndo hivyo yani, kwa ajili ya ndio hivyo tunaishi tu yani hivyo hivyo. Mzaliwa wa na kulia wa hapa hapa.
Kwa hiyo tatizo umeanza kuliona miaka hii.
Yaani miaka hii tu kama tuna miaka kama niseme labda kwenye miaka hata 5 hivi. Ila zamani hatukuwa tunaona hii madhara ya tembo sana kama hivi sasa hivi yalivyokazana. Kwa kweli sasa hivi tembo zimezidi kiasi. Yaani mpaka tunashindwa tufanyeje.
Mimi ni Zakia Shabani Banjei, baba yake na marehemu. Alikanyagwa muda wa majira ya saa 1 akiwa anakaribia na kwake. Mke wake aliposikia mlio wa tembo ndiye alitoka, ndiye akaanza kumtafuta. Alienda kukuta tayari ameshauliwa. Mlio wa tembo, akaona mlio wa tembo sio wa kawaida, ndiye akatoka. Alipotoka akasema, ngoja nimtafute huyu, mbona huu mlio wa tembo sio wa kawaida? Ndiye alienda kukuta tayari ameshauliwa. Ndio baada ya hapo wakapiga simu kwa Magemu, ndio Magemu alienda kushuhudia kweli ameuliwa na tembo. Msaada hapo alipoutoa ndio akaulizia wazazi wake wako wapi, ndio akaelekezwa, ndio akaja na gari kutuchukua, ndio tukaenda kumbeba. Tulipomchukua marehemu tukampeleka nyumbani, tuliendelea na Pamoja na magemu, lakini hapo hawakutoa chochote, tulishirikiana tu wenyewe walichukua maelezo. Ndio baada ya hapo wakasema baadaye tutawapa pole. Ndio mpaka sasa bado hawajatoa.
Ambayo ni sawa na maeneo tu yaliyohifadhiwa ya Tanzania. The whole of Uganda ni hifadhi tu za Tanzania. Ndivyo alone huku ambako tumeishi. Sisi tuko milioni 62. Tunalalamika. Kenya ni nusu ya Tanzania na watu milioni almost 58. Sisi tuko milioni 62. Tunalalamika hatutoshi. Ni mipango mibovu ya matumizi ya ardhi. Na wananchi tukiwaambia tukae tupange kutumia ardhi, tunakutana na resistance. Mtu wa kawaida unamkuta amekaa, mwingine ni mtumishi. Mtumishi anafanya kazi kwenye kampuni, anafanya kazi serikalini, anafanya kazi wapi, anakwambia nina ekari 1000. Unazifanyia nini? Uhitaji ardhi, unahodhi ardhi. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kundi la wananchi ambao wanafanya tu land grabbing. Mtu anaona prestige kumsimulia mwenzie na eka 200. Sasa eka 200 unazifanyia nini? No. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mkakati wa makusudi wa kufanya human resettlement Tanzania ili tuondokane na hizi conflict za human wildlife. Bila kufanya human resettlement, tutasikia migogoro ya ardhi kila siku, tutasikia wanyama, tutasikia ardhi haitoshi, tupewe maeneo ya hifadhi. Lakini mimi nikuambie kabisa ninachoamini, hakuna hata milimita moja ya ardhi ya hifadhi ambayo inastahili kurudishwa kwa wananchi. Hakuna sababu ya msingi. Watu wanaenda tu wanakaa holela, mtu anagombana na mwenzie anaamua kwenda kuishi porini. Akikaa kule anaoa wake watatu wanne, anazaa watoto 10, baada ya muda anaanza kujenga madarasa ya watoto wake, shule shikizi na kujenga shule. Hatuna walimu, hatuna nini, inakwenda hivyo. Sasa ukiangalia haya yote, lazima tufike sehemu tufanye resettlement. Kwa hiyo tunakwenda tunakaa na wataalamu wetu wa ardhi hapa, tumeshakaa tumeshakubaliana kwamba lazima tukae tuangalie, tutafiti. Tuna eneo kubwa sana wilaya ya Manyoni. Wote wa mkoa wa Singida wakakaa wilaya ya Manyoni tu. Singida nzima na watu milioni 2. If we plan it properly, na watu milioni 2 ukigawia 5 kwa household, tunaongelea kuna kaya 400,000. Ambao kaya 400,000 ni mji mmoja tu wa Manyoni na Itigi, basi zote ukipangwa vizuri watoto wanakaa. Tunabakiza eneo kubwa ambalo linastahili kwa kilimo, ufugaji, tunakuwa tuna export nyama na mazao kuliko hii sasa hivi kuacha watu wakae holela. Kwa hiyo tunahitaji vyuo vikuu vyetu vianze kufanya hizi tafiti, ni kwa namna gani tutafanya resettlement. Na haya matatizo mengine hatuwezi tukairundikia serikali yote, hatuwezi tukumrundikia Mheshimiwa Rais kwamba au waziri mkuu au nani. Tuna wataalamu, tuna chuo kikuu kizima cha ardhi, hawana shughuli nyingine zaidi ya kufikiria ardhi, land management, land planning, land economics, land nini. Hao wanatakiwa waje.
Majina naitwa Teopista Medad Selemani, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kandoto kilichopo Kisima, wilaya ya Same. Hapo kwenye kitongoji changu ni umbali wa kama kilomita 30. Kitongoji changu kiko umbali wa kilomita 30 mpaka 25 kutoka hifadhini. Na kitongoji changu kwa kata ya Kisima ndio kinachoathiriwa sana na wanyama hasa tembo, na kuna siku moja amekusha kufika nyati. Tunashukuru Mungu hakuweza kudhuru mtu, ingawa alikutana na mwanafunzi akampushi tu akaendelea. Sasa kitongoji changu hiki muda mwingine tunapata shida ya changamoto ya njaa kutokana na wanyama aina ya tembo wanavuruga. Na katika kuvuruga huko, mpango wa serikali haikuja na mpango mzuri. Serikali inasema inalipa kuanzia hekari moja, wakati kuna mtu analima robo hekari anavuna mazao kuliko aliyelima hekari nzima, kwa sababu amelima kisasa, ameotesha mbegu kisasa, amepiga dawa, anaweza kuvuna hata gunia 10 kwenye robo hekari. Kwa hiyo tunaomba hata hiyo sheria ibadilike, mtu aweze kufanyiwa tathmini kulingana na eneo lake lililoharibiwa. Lakini swala hili pia liweze kupelekwa bungeni, kwa kuwa najua hiyo tathmini ya 100,000 inawezekana ilitathminiwa miaka ya 70 na ndio wakiona 100,000 ni kubwa kulingana na thamani ya wakati huo. Lakini kwa sasa hivi shilingi 100,000 haiwatoshi wananchi, ingawa serikali imepandisha mpaka 150,000 kulingana na taarifa kwa hekari moja. Lakini swala lingerudi bungeni waangalie kulingana na hali halisi ya maisha, kwa sababu wao wanalipa kulingana na mwongozo wa bunge ulivyopitisha.
Tuliomba mwongozo huo uweze kubadilishwa na watu kuweza kulipwa kulingana na hali halisi ya maisha na kiasi chake alicholima. Lakini pia ushauri wangu kwa serikali, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji nilikuwa naomba mipaka isizibwe, lakini wanufaika walioko kwenye vitongoji husika vya mipaka ya serikali kutengenezwe miradi ambayo itakuwa na uwezo wa kuwafukuza tembo, lakini pia wananchi waweze kunufaika. Kwa mfano, tembo wanafukuzwa kwa kutumia mizinga ya nyuki. Wananchi wakiletewa miradi na serikali waweze kuwa na mizinga yao ya nyuki kule kwenye mapitio ya tembo, wakaweza kutengeneza pale, wakapewa utaalamu. Wananchi watafaidika, watakuwa na maendeleo ya kimaisha kwa kulina asali, lakini pia tembo watakuwa hawafiki kwenye maeneo ya wananchi, kwa kuwa ukiziba upande mmoja atapitia upande mwingine, hawana njia moja tu ya mapitio ya tembo. Zaidi ya hapo pia serikali iweze kutafuta hata kama ni wahifadhi au wahisani waweze kutengeneza fensi kwa ajili ya kuwadhibiti hawa wanyama. Wakitengeneza fensi ya umeme hawa wanyama wanaogopa sana. Kwa sasa kati ya hayo waweze kuona kwamba ni namna gani wataweza kuweka miradi itakayonufaisha wananchi na wao pia wataweza kunufaika kuachana na swala la ufukuzaji wa tembo. Kwa kuwa najua hata kama wataajiri, hawataajiri afisa TANAPA, wataleta magari ambayo yatatosha kila kitongoji au yatatosha kila kijiji. Kwa hiyo tuanzishiwe miradi ili sisi tuweze kufaidika kupitia wanyama wetu wanaoitwa tembo. Asante.
Wakaingilia hapa.
Pale waliruka juu.
Pale waliruka juu pale. Wakaruka juu, wakaja hapa, wakavunja hapa, wakaingia hapa. Kwa kweli ilikuwa ni saa 8:05 usiku, na walikuwa kama tembo wanne watano hivi. Kwa hivi mimi niko pale nasikia migomba bwana inaangushwa. Mzee Maulidi, wewe si unaelewa hii migomba jinsi ilivyokuwa, na hapa palikuwa ni bustani kubwa sana, lakini mwisho ya yote ilivurugwa. Asubuhi nikija hapa hamna kitu kabisa. Asubuhi nikija hapa hakuna miembe ile, kuna miembe iko pale, kuna nani hii mihogo, kuna ndizi pale, migomba, kuna miwa, kulikuwa na miwa upande wa juu hapa, miwa.
Hivi vifuta jasho, na labda nikosoe kwa sababu wao wanasema ni fidia. Hii tunayolipaga sisi huwa sio fidia, hii ni pole, na siku zote inaitwa consolation badala ya compensation. Hayo ni maneno mawili tofauti. Ukisema compensation unamcompensate mtu gharama ya kitu kilichotokea. Ukisema consolation, Kiingereza inatokana na neno to console mtu, ni kumpa pole. Kwa hiyo pole mara nyingi huwa haifananishwi na uharibifu uliotokea.
Nini? Eh.
Labda watu waelewe kuanzia hapo. Lakini pia kitu kingine, serikali imekuwa ikijitahidi sana kuwafuta jasho, ndio maana tunaita kifuta jasho, kifuta machozi. Jasho kwa mali, machozi kama mtu ameuawa. Na ukilinganisha na nchi nyingine duniani na Afrika kwa ujumla, Tanzania imekuwa ni pekee. Maana hata Kenya walianza siku mbili siku tatu, Kenya walikuwa wanafanya wao compensation kabisa, ziliwashinda. Tuna mifano mingine kama Botswana na nchi nyingine za Afrika ambazo wameshindwa kabisa, hata hiyo consolation wameshindwa.
Viwango vikoje
Viwango vya
vya mfano hiyo pole sasa, kwamba mtu aloharibikiwa eka 1 pole inafanana na aloharibikiwa eka 10 na aloharibikiwa, yani inatofautisha hapo kwenye pole.
Pole zinatofautiana, viwango hivyo vinatofautiana. Kwa mfano kwa kwanza kabisa tulikuwaga tunalipa maximum ni ekari 5, hazilipwi chini ya ekari 5, lakini unaangalia pia umbali kutoka mpaka wa hifadhi. Kwa nini tunasema mbali kutoka mpaka wa hifadhi? Tunajaribu kudiscourage shughuli, ndio hii tulikuwa tunasema kwenye corridor kwamba mtu aliyoko mpaka wa hifadhi mpaka mita 500 akilima shamba lake kuanzia mpaka hifadhi mpaka mita 500, maana yake apewi hiyo pole. Pole zinaanzia above 500 meters, which is above half kilometer kwenda mbele ndio atalipwa.